Mtazamaji wa Masanja Television, leo katika Disco Pazaz kutoka Lema International Church tumekuwa na watu wengi sana ambao wamehudhuria katika event hii ya leo. Pamoja na watu hao wengi tumekutana na dada yetu kipenzi. Wengi tutakuwa tunamfahamu, lakini nataka yeye ajitambulishe ili tumfahamu zaidi. Dada, mambo?
Poa sana, niambie.
Wanakuita dada nani? Watambulishe ili watu wajue tupo na nani.
Okay, cha kwanza naitwa RACHEL KIZUNGUZUNGU au kwa jina lingine nina majina mengi. Yeah.
Okay, RACHEL KIZUNGUZUNGU leo alikuwepo katika Disco Pazaz. Watu wanajiuliza kwa nini upo hapa na ni sehemu ya kanisani.
Okay, naweza nikasema kwamba hii ni siku yangu kama ya tano hivi mimi kuwepo katika kanisa hili. Na uwepo wangu hapa nililetwa tu na rafiki yangu. Ya, kwa hiyo na kitu kingine kwamba nimejisikia vizuri kuwepo hapa kushirikiana na wenzangu, vijana wenzangu, sababu unajua asilimia nyingi ya wasanii wengi wa Bongo Flava, yani kuna swala la mambo ya tuseme kanisani au msikitini inakuwa sio sana. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nilipopata fursa hii nikaona bora niitumie. Na
Okay, ni tabia yako kuwepo kanisani au tu inapotokea events kama hizi?
sikuwa naenda sana kanisani kwa hapo nyuma, lakini nilipofika tu kanisani kwa siku ya kwanza hata nikaona mambo yangu kidogo kama yanaenda poa. Yes.
Kwa unaamini ndani ya kanisa unaweza unapata yale ambayo ulikuwa unatarajia kuyapata nje ya kule ambapo ulikuwa unaishi?
Amani tu na upendo ni kitu ambacho kinatosha zaidi. Sio lazima nipate magari au nipate nyumba nzuri, sijui na nini. Vyote vinakuja taratibu.
Una mpango wote wa kubadilika na kuja sasa kanisani na kumuona RACHEL anaanza kuimba nyimbo za gospel na kufanya mziki wa gospel kuachana na mziki ambao unafanya?
Kila kitu kinakuja taratibu. Najua sababu hata mziki wa gospel ni mziki mzuri sana. Yaani ni mziki ambao kwanza unalipa, ni mziki ambao una hela, yaani ni mziki mzuri. Kwa hiyo mtu atashangaa kwamba kuna RACHEL ameingia kwenye gospel au RACHEL anafanya gospel. Kwa mwingine ataona ni kitu cha ajabu sana, wakati wala sio kitu cha ajabu. Umeelewa? Yeah.
Okay, unawaambia nini waimbaji wenzio ambao mnafanya Bongo Flava nini na leo wanakuchukulia kama RACHEL kazingua kuwepo ndani ya kanisa na kuhudumu pamoja na watumishi wa Mungu, unawaambia nini?
Cha kuambia kwamba yani wapende kuwa wanamkumbuka hata Mungu wao pia. So kila siku unaimba tu, ukiamka unaamka na hangover, unaenda club, unaenda si wapi wapi wapi. Mwisho wa siku unashangaa mambo yangu mbona hayaendi? Sio kwamba hayaendi, lakini umemsahau pia Mungu wako mwenyewe. So mimi nachowaambia tu wapende kuja kanisani au Waislamu waende msikitini. Mimi nafanya kazi zote. So eti ndo naanza naimba gospel si nini, no. Nafanya na nyimbo zangu kama kawaida.
Okay, neno la mwisho kwa washabiki ambao wameikosa event ya leo, unawaambia nini?
Waliokosa siku ya leo, kwa kweli mimi mwenyewe siku yangu ya kwanza leo kwenye Pazaz nimefurahi, nimeenjoy, nimecheza na wenzangu. Kwa hiyo naomba next time ikitokea waje kwa wingi, yani wajisogeze kwa wingi, waitane huku na huku na huku, tunajua.
Masanja Television, we do gospel.